Upo vizuri Hamo, asikutishe mtu bro. Yaani wewe sasa hivi ni namba moja Tanzania. Naongea kama Rambo. Hakuna mtu asionijua.
Rambo kaongea kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki nambari 1 Tanzania, wa kupinga ajitokeze na aje na fakti ambazo zimenyooka, au sio?
Yes bro. Paka nje ashagusa watu. Na sio mtu wa kutaka maringo. Popote anapokanyaga yule mtu ashakuwa ni tishio vibaya mno. Na huwezi kumfananisha na mtu yoyote kwa hapa Tanzania sasa hivi.
Kwenye muziki.
Kwenye muziki huwezi kumfananisha na mtu yoyote.
Hakuna cha Platinum.
Hawezi kumfikia huyu mtu sasa hivi.
Hakuna cha Platinum.
Hawezi kumfikia huyu mtu sasa hivi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ibona kwenye PTV Tanzania aliyoko mbele yako ni Bouncer Rambo mwenyewe. Anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Bwana Bouncer Rambo ni aje?
Kwa mambo vipi?
Swali kama kawa.
Kama kawa vipi mzee?
Mwezi kabisa.
Yes mzee, tumeua. Yes.
Harakati zinasemaje kwenye kazi hii ya bouncer?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Yes.
Juzi nilikuona pale kwa Harmonize. Hongera sana.
Asante sana mzee, tulitisha, ulinzi ulikuwa kama wote. Tulifanya kazi yetu vizuri na Amo aliperform vizuri. Nadhani katika management ya Amo wapo vizuri, kwa sababu huyu mtu sasa hivi kwa Tanzania sidhani utamfananisha na nani. Hakuna sehemu ambayo anaweza kakanyaga asitishe. Kwa show ya ndani ya mwaka huu aisee, kaua bro. Kaua kila sehemu. Yaani sehemu zote kakava na sijawahi kuona. Tupo tunaona wasanii wengi lakini jamaa yupo vizuri. Official na bodyguard wake tupo safi. Yaani kiongozi wetu ni Mudi Mnyama, Shobo, akipanga kikosi chake basi hakuna kinachoharibika. Hagusi mtu. Hatunaga mbambamba mzee. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize amekava kila kona sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yaani kwa Bongo hakuna sehemu, sio Bongo, mpaka nje ashagusa watu. Na sio mtu wa kutaka maringo. Popote anapokanyaga yule mtu ashakuwa ni tishio vibaya mno. Na huwezi kumfananisha na mtu yoyote kwa hapa Tanzania sasa hivi.
Kwenye muziki.
Kwenye muziki huwezi kumfananisha na mtu yoyote.
Hakuna cha Platinum.
Hawezi kumfikia huyu mtu sasa hivi. Huyu mtu anakuja vibaya, yupo resi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize amempita Diamond kwenye muziki.
Amempita Diamond kwenye muziki, japo Mondi naye ana nafasi yake, lakini huyu jamaa kwenye upande wa moyo pia ni mzuri kwenye kutoa. Na ndio maana leo hii utaangalia paka gadi yake, bodyguard wake hana bodyguard wa njaa hata siku moja. Amo anapohitaji watu ni zaidi ya 30 kwenda juu, ndio watu wake anaotumikia nao, lakini huwezi kumfananisha na msanii wa sasa hivi ukibongo hapa. Yaani hiyo ipo wazi na sio kwamba vitu vya kuficha. Amo yupo juu na bado yupo juu.
Hilo liko wazi kabisa.
Yupo wazi na sio kwamba kitu cha kupepesa macho, hapana. Yaani huyu kanyooka. Yaani unapolia shida mzee, pale muda wote unasaidiwa. Yeah.
Sio Harmonize sio mwanamuziki wa kukunja.
Hajawahi kukunja Amo. Siwezi kuongea vitu vya ajabu. Yaani mimi na uhakika na kitu ninachozungumza. Hajawahi kukunja kwa sababu tupo tunafanya naye kazi muda mrefu. Unapolia shida mzee, pale pale upo unasaidiwa. Hawezi kwambia njoo kesho, sio. Umelia shida, anaingia kwenye gari yake, aidha mfukoni 300,000 500,000, we kawaida. Huwezi kwambia sio kesho, sio, yaani anakutatua pale pale. Na ashakwambia mimi nimeishi maisha ya tabu. Kwa hiyo najua shida za binadamu zikoje. Official sisi wa Tanzania. Yes.
Rambo, umeongea kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye amekava kila sehemu, lakini kuna watu ambao bado wana kawaida ya kupinga kwamba Harmonize hajakava kila kona kwenye muziki.
Unajua sisi binadamu tumeumbwa kila mtu ana utizamo anavyotizama yeye. Mwingine sio kila mtu atakupenda wewe. Lakini kwa sisi tunaona, tunajua huyu mtu ana kitu gani. Yaani kwa Waswahili wanakuambia hii ni neema. Yaani ni neema, kitu kianza kuzungumziwa kingekuwa kibaya mzee hatuwezi kufagilia. Lakini tunazungumza kwa sababu kitu ni kizuri. Hatuwezi kuzungumza kitu ambacho ni kibaya, na hatuna kawaida kusifia vibovu.
Tunasifia vizuri kila siku. Tunachozungumza kipo sahihi. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Kipo vizuri hiki kitu, na ndio maana leo hii akikanyaga sehemu, akisema leo anashuka hapa, basi huu macho wa binadamu unaofurika hapa, huyo mtu hatopita. Na ndio maana leo hii huwezi kukosa Hamo na mabouncer 30 kuendelea mbele. Yeah.
Mwamba anazidi kukusanya kijiji tu sasa hivi.
Vibaya mno bro. Vibaya kwanza, kabla hajafika kwenye stage watu washaacha show, wanaenda kumwangalia Hamo. Sasa unamwona binadamu wa kawaida bro? Alafu anachokifanya kabla hajafika sehemu anamwaga hela. Sasa hapo unamfananisha na nani mzee? Watu wanaacha show, wakisikia Hamo basi watu wanashuka kwenye stage. Sina muda ya kuwataja hao watu. Wanashuka kwenye stage, wanaona kazi yangu imeishia hapa, acha tu nishuke. Kwa sababu hakuna mtu anayekutizama.
Kwani pale juzi Harmonize akiwa Mbagala pale, alipofika Mbagala kuna wasanii walikuwa kwenye stage. Mashabiki waliondoka kumfuata Harmonize ama
Vibaya, vibaya mno. Aliacha kuangalia wale wasanii. Siwezi kuwataja majina. Lakini hiyo inajulikana. Baada ya kusikia tu ving'ora vya Hamo vinakuja, yaani wao wenyewe kwanza waliacha ile show. Walichokifanya ni kushuka kwenye stage. Washabiki wote wameacha, wanaenda kumwangalia Hamo. Yaani ni kiasi gani wanakubali huyu Hamo? Ni binadamu wa design gani? Hivi binadamu leo aache kazi zake akufuate wewe? Huyo ni mtu wa design, kateka nyoyo za watu wangapi? Kwa hiyo hii tafsiri yake inakuja moja kwa moja, huyu sio binadamu wa kawaida. Hii ni zaidi ya almasi bro. Tukizungumza almasi unazungumzia almasi. Yaani huyu sio mtu wa kawaida kawaida. Kwa maana leo hii nakwambia kwa Tanzania, aisee sijawahi kuona. Yaani mpaka nazungumza hivyo manake na uhakika na hiki kitu unachokizungumza. Yeah.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo Harmonize ni almasi.
Almasi bro. Hii ni almasi. Yaani ni almasi inayong'aa. Umeshaona leo?
Madogo wa juzi huyo aache kuvimba huyo.
Yaani sisi tunaita kikwetu kama ni mtu wa peponi basi kanyooka. Yaani haina kukunja yeye. Yaani huyu sio mtu ule mwenye roho ya kusema nimekunja leo. Yaani leo hii ukimkosea anakwambia bana, ndugu yangu umenikosea, samani aishi maisha tufanyeje? Tuendelee.
Mzee wa milioni 600 huyo.
We, tena hivi vitu vya kuongelea bro. Huyu ni mtu alionyoka. Ningekwambia amenyoka, amenyoka kweli. Yaani huyu mtu yupo vizuri. Yaani yupo vizuri kila panda anapokanyaga. Achana na hapa Tanzania, kila sehemu. Yupo na official kina Mdi Mnyama, sio kina nani, sio kina nani, Shobo. Hao ndio official mabouncer wake. Sisi tupo naye Harmonize. Sisi tupo tunataji kwa kina Mudi Mnyama. Simu kilipuka mzee, tupo nao. Simu kilipuka. Kwa hiyo leo hii mimi ni mtu mzima. Najitambua mpaka nazungumza huyu mtu ni wa design gani? Maana shaona mazuri yake. Nimefanya kazi, nimezunguka. Sijawahi sijui ama hawezi sijui kofia imevuka, sijui imetolewa na mtu akaanza kudai kofia hata siku moja. Sio nataka nahitaji kofia yangu sijui hajai kutokea hiyo. Hamo ni mtu ambaye kimetoka kitu anaweza akatoa hata milioni 10 hapa. Anarusha. Sasa anaweza kuzira ile milioni 10, nani anaweza kufanya vitu kama hivyo? Hakuna mtu wa kufanya vitu kama hivyo bro. Paka Hamo anafanya hivyo manake anajua mimi paka natoka nimetoka kwenye maisha fulani.
Wengi walisema tutaona huyo dogo huyo kama atafika huko.
Hapana, husuda za watu bro. Husuda za watu. Kuna kauli moja nimekwambia, sio kila mtu atakupenda. Yaani unapoanza maisha utakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia au nachosema paka Hamo mwenyewe akisikie, Hamo komaa, upo vizuri. Upo vizuri Hamo, asikutishe mtu bro. Yaani wewe sasa hivi ni namba moja Tanzania. Naongea kama Rambo. Hakuna mtu asionijua. Nipo na Birgit hapa Mgogo. Lakini hivyo vitu ninavyovizungumza mimi vimenyoka. Angekuwepo mtu mwingine nisingeweza kuja kuongea na wewe hapa. Na wala usingenioji kwa sababu nitakuwa labda na pande mbili. Mimi sina pande mbili bro, mimi na pande moja tu. Maana nakwambia nipo na Hamo. Hamo kwa nini nipo naye? Kwa sababu najua ni msaada kwangu. Leo hii siwezi kulia shida 200,000, 300,000, milioni ikakosa. Sasa sana labda milioni ataniambia shika 500,000 hii au 700,000 hii. Hii nyingine tuombe Mungu kesho kesho kutwa.
Jamani, Rambo kaongea kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki nambari 1 Tanzania, wa kupinga ajitokeze na aje na fakti ambazo zimenyooka, au sio?
Yes bro. Yani hiko anachozungumza kimenyooka. Huyo mwingine anayekuja sasa hivi ujue anataka kuleta mbambamba, lakini hivyo vitu vinajulikana moja kwa moja.
Sasa wasanii wengi ama wanamuziki wengi wanafeli, hawafanyi kolabo na wasanii wa nje, lakini Harmonize amejitahidi mwaka huu ameachia kolabo kubwa na mwanamuziki wa nje. Wasanii wengine wanakwama wapi?
Sijui nisemaje, ila unajua kuna kwa sisi hapa Tanzania, unajua ukipata nafasi kama ya Harmonize inatakiwa itumie vizuri, na sio kila anaitwa msanii ukajua msanii bro. Wengine ni msanii jina,
Wengine jina tu, mimi msanii, mimi msanii.
Mimi msanii, kwa sababu hata mimi naweza nikajiita msanii kwa sababu si star tayari. Ila sasa kuwa msanii bro, inatakiwa ukamilike kila kitu. Kwanza wewe unalipa watu wako vizuri, bodyguard wako wasilie njaa, sio asifanyeje. Yes, ndio msanii unatakiwa ukamilike hivyo. Sio msanii kila siku kujinadi, mara leo nitoka hivi, sijui mara nipo napanda nini, mara hivyo havipo. Yaani je, unafanya hivyo vitu watu wako wanalia hawalii? Lakini watu wako wakiwa wanalia bro, sawa na unahangaika.
Harmonize hanaga majigambo kabisa.
Hana majigambo, hataki kujionyesha onyesha yani kwa vitu visiokuwa na mpango. Huyu anafanya kitu ambacho kipo kimenyooka.
Labda Instagram jina gani bwana Bouncer Rambo?
Mimi natumia jina la Miraji. Miraji Huta. Yes.
Shukrani sana jamaa.
Asante sana bro.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.